Na burudani. Nifungue yasemavyo magazeti kwa gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza linaandika waziri asimamisha vigogo wote TCU, wadaiwa kudahili wanafunzi wasio na sifa chuo kikuu. CCM yalilia miradi kwa Chadema, ataka bunge liahirishe mengine lijadili sukari. Ni miongoni mwa habari zinazoandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Bulaya asema Profesa Magembe ni mzigo mwepesi. Habari hii pia inaandikwa katika ukurasa wa kwanza ikiendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Nikifungua kurasa za ndani za gazeti hili nakutana na habari inayosema CCM yalilia miradi kwa Chadema, rufaa ya Kitila na wenzake wiki ijayo, ataka bunge liahirishe mengine lijadili sukari. Ni habari ambayo mwendelezo wake unapatikana katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Serikali ya wataka wasihame bila fidia, mabishano ya tawala kesi ya wakili Mwale. Hizo ni habari zinazoandikwa katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili. Lakini ukurasa wa nne nakutana na mwendelezo wa habari ambayo inasema waziri asimamisha vigogo TCU. Waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako amevunja kamisheni ya vyuo vikuu Tanzania TCU na kuwasimamisha kazi mara moja viongozi wake wanne waandamizi kwa tuhuma za kudahili wanafunzi wasiokuwa na sifa. Ni habari inayoandikwa na gazeti la Nipashe na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa nne hapa. Nikiweka pembeni sasa gazeti la Mwananchi, nishike mkononi mwangu gazeti la Nipashe ambalo lenyewe laandika katika ukurasa wake wa kwanza, Magufuli atumbua bodi TCU kwa kudahili vihio, ilipeleka vyuo vikuu wale waliochora zombi Messi mitihani ya form 4 mwaka 2012 wamesha tafuna shilingi milioni 700. Habari hii ikiendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wazazi na mdogo wa mbunge waliwa na mamba ziwani. Ni habari pia inaandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe. Mtoto wa mkulima akumbukwa chuo kikuu Huria, CAG abaini ufisadi wa bilioni 1.4 baraza la wawakilishi Zanzibar. Ni habari pia inaandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe. Kurasa za ndani za gazeti hili nikifungua hapa na kukutana na habari inayosema Magufuli atumbua bodi TCU kwa kudahili vihio, rufani ya Jamhuri dhidi ya Kitila Jumanne. Mahakama ya Rufani Tanzania imepanga kusikiliza rufani ya Jamhuri katika kesi ya kujipatia dola milioni 6 za Marekani, yani shilingi trilioni 1.3 inayomkabili kamishna mkuu wa zamani wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitila na wenzake wawili Jumanne ijayo. Ni habari hiyo ikiandikwa ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema Tanzania yapunguza uagizaji umeme Kenya kwa asilimia 67. RPC yasema walioua ndani ya msikiti tunawajua. Ni habari hizo zikiandikwa na gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa tatu. Nikiweka pembeni sasa gazeti la Nipashe, nishike mkononi mwangu sasa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambalo lenyewe linaongozwa na habari inayosema Lowassa amumbua Lukuvi, laana ya Kinana ya mtafuna Magembe, wahofu kuoa wake wazuri, Mo Dewji kinara utoaji ajira Afrika, vigogo wa TCU watumbuliwa. Ni habari hizo zikiandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kurasa za ndani za gazeti hili nakutana na habari inayosema vigogo TCU watumbuliwa, Mo Dewji kinara utoaji ajira Afrika, ajali nchini tishio asema Mpinga, wahofu kuoa wanawake wazuri. Ni miongoni mwa habari zinazoandikwa na gazeti la Tanzania Daima. Ripoti ya Lugumi ya iva. Ripoti ya kashfa ya mkataba tata kati ya jeshi la polisi na kampuni ya Lugumi Enterprises inatarajiwa kuwasilishwa katika ofisi ya bunge mapema mwezi ujao. Akizungumza na Tanzania Daima jana, naibu katibu wa bunge shughuli za bunge John Joel alisema siku ya mwisho ya kukabidhiwa kwa ripoti hiyo ni Juni 6 mwaka huu kabla ya kuwasilishwa bungeni. Ni habari hiyo ikienda kwa kichwa cha habari kinachosema ripoti ya Lugumi ya iva. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuna habari ambayo ni mwendelezo wake huu, uko katika ukurasa huu wa 4 ikisema Lowassa amumbua Lukuvi, laana ya Kinana. Haya ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima.
Nikiweka pembeni sasa gazeti la Tanzania Daima, nishike mkononi mwangu gazeti la Uhuru ukweli daima, ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza unaongozwa na habari inayosema bodi tume ya vyuo vikuu yatumbuliwa, yabainika kuruhusu wasio na sifa kusomea shahada ya chuo kikuu, bunge la pasuka, zaibuka pande mbili za wakulima na wafugaji, mwingine ataka uzazi wa mpango kwa tembo. Ni gazeti la Uhuru ukweli daima likiandika katika ukurasa wake wa kwanza. Shehena ya bangi yakamatwa na bendera ya Chadema ya kutwa. Dr. Shein ziarani Komoro. Ni gazeti la Uhuru likiandika ukurasa wake wa mwanzo. TANESCO kuachana na mitambo inayotumia mafuta ni miongoni mwa habari zinazoandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Kurasa za ndani za gazeti hili nakutana na habari inayosema shehena ya bangi yakamatwa na bendera ya Chadema ya kutwa. Kampuni za umeme 52 zataka kuwekeza nchini. Mke na mume mbaroni kwa kukutwa na funguo bandia. Dr. Shein ziarani Komoro ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Posho za askari za zua kizaazaa ni habari pia ikiandikwa katika ukurasa huu wa tatu. Habari nyingine ikisema watendaji TEMESA wakumbushwa wajibu uhusiano Tanzania na Oman kuimarika, asema Samia. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuna habari inayosema bunge la pasuka, bodi tume ya vyuo vikuu yatumbuliwa, TANESCO kuachana na mitambo inayotumia mafuta ni mwendelezo huu habari hiyo ukipatikana katika ukurasa huu wa 4. Mbunge asema tupimwe kama kuna wavutaji wa bangi. Sheria ya ndoa na mtoto zifanyiwe marekebisho. Viwanda vyenye mikataba na serikali kuruhusiwa kuvuna miti. Vigezo kwa wanafunzi wanaojiunga vyuo vikuu kutazamwa upya. Migogoro wa ardhi na mipaka kumalizwa, asema Angeline Mabula. Bilioni 8 zatengwa kuboresha vyuo vya afya. Ni habari hiyo ikiandikwa pia katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini katika ukurasa wa kwanza hapa kuna habari picha ambayo inamuonesha mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme TANESCO Engineer Felchesmi Mramba akipata maelekezo kutoka kwa mhariri wa habari wa gazeti la Uhuru Bakari Mkondo namna ya gazeti linavyotengenezwa katika ofisi za kampuni ya Uhuru Publications Limited UPL, wachapishaji wa magazeti ya Uhuru, Mzalendo na Burudani, mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam. Ni habari picha hiyo ikionekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari picha hiyo inanipa fursa ya kuweka pembeni gazeti la Uhuru na kushika mkononi mwangu sasa gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe linaongozwa na kichwa cha habari kinachosema vigogo wa TCU watumbuliwa. Ni kwa kudahili vihio vyuo vikuu kuwapatia mikopo. 489 waliodahiliwa St Joseph ni kidato cha 4 waondolewa. Waliondolewa vyuoni sasa watakiwa kurejesha mikopo. Udahili waanza upya vyuo vikuu vyote kuondoa vihio. Ni habari hiyo ikiongoza ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ikisema tozo za daraja la Nyerere kupitiwa, kampuni 52 zajitosa kusambaza umeme. Ni habari hizo zikiandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema vigogo TCU watumbuliwa, tozo za daraja la Nyerere kupitiwa, na habari nyingine ikisema kampuni 52 zajitosa kusambaza umeme. Wafugaji wasipodhibitiwa watachunga hadi Ikulu. Ni habari hiyo ikiandikwa na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa tatu. Hatima viwanda vilivyobinafsishwa nchini kujulikana karibuni, asema Mkenda. Marufuku kusafirisha nje wanyama hai. Ni gazeti la Habari Leo likiandika katika ukurasa wake wa tatu. Ukurasa wa 4 kuna habari inayosema nyumba za wanawake zavamiwa na kubakwa, serikali kuimarisha mazingira ya biashara. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa 4. Mo ang'ara utoaji ajira Afrika, boti ya gonga mwamba na kuua wawili. Serikali yaombwa kuondoa ushuru taulo za kike. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ikisema wafanya biashara watakiwa kuchangia shule, waenda jela miaka 5 kwa njama za kuiba. Ni gazeti la Habari Leo nikimalizana nalo kwa namna hiyo. Lakini kabla ya kuweka kando ukurasa wake wa kwanza kuna habari picha hapa ikionyesha wananchi wa mtaa wa Simiyu manispaa ya Kigoma Ujiji wakiwa wamekusanyika nyumbani kwa mwenyekiti wa mtaa huo Tausi Isa wakishinikiza kukomeshwa vitendo vya ubakaji kwa wanawake vinavyofanywa na vijana wanaofahamika kwa jina la Teleza.
ikiwa ni hapo jana. Ni habari picha hiyo ikionekana katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa kwanza, na hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Niweke pembeni sasa gazeti la Habari Leo na nishike mkononi mwangu gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, ambalo lenyewe ukurasa wake wa kwanza kuna habari inayosema bunge la katisha tamaa wananchi, majaji watatu kuwasikiliza akina Kitilia, mamba wa serikali wafyeka watu 128 na wazazi wa mbunge. Kingo mtoano za poromoka, Pinda awa mkuu chuo kikuu Huria. Haya ni gazeti la Jambo Leo likiandika ukurasa wake wa kwanza. Nikifungua kurasa za ndani za gazeti hili nakutana na habari inayosema Dr. Magufuli amkumbuka Pinda chuo kikuu Huria, binti aliyebakwa Moro ahamishwa mkoa, mama wa serikali wafyeka watu 120, mama wa serikali wafyeka watu 128 na wazazi wa mbunge. Mbunge wa Songwe Philip Mulugo wa Chama cha Mapinduzi ameshindwa kumaliza dakika alizopangiwa kuchangia mjadala na kukaa chini akibubujikwa na machozi. Alijikuta katika hali hiyo huku akitaja mambo wa serikali na waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe kuwa adui zake nambari moja. Ni gazeti la Jambo Leo likiandika habari hiyo katika ukurasa wake wa tatu. Lakini habari nyingine inasema mbunge amuita waziri karatasi laini. Mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya kwa tiketi ya Chadema nusura achafue hali ya hewa bungeni baada ya kumuita waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe karatasi ya shashi, yani tissue paper. Karatasi ya shashi ni nyepesi na laini inayotumika kukaushia mikono au kufutia chombo kinapochafuka. Ni habari hiyo ikiandikwa ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Jambo Leo. Nikiweka pembeni sasa gazeti la Jambo Leo, nishike mkononi mwangu gazeti la The Citizen ambalo lenyewe huandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Katika ukurasa wake wa kwanza hapa kiongozwa na habari inayosema mikutano mikuu ya yeyuka, gharama za visa zikipanda. Matumaini juu ya bajeti ya elimu mwaka 2016-17. Wafanyabiashara 17 wakamatwa juu ya kuingiza vipodozi bandia. Ni gazeti la The Citizen hilo likiandika katika ukurasa wake wa kwanza wa gazeti hili. Nikiweka pembeni sasa gazeti la The Citizen, nishike mkononi mwangu gazeti la burudani, na moja kwa moja tuhamia katika habari za michezo na burudani. Na kwa kwanza na gazeti la burudani lenyewe ukurasa wake wa kwanza linaandika Simba yafuata bunduki Kenya, na habari nyingine ikisema Mayanja akubali mziki wa Pluijm, makocha watano wajitosa Yanga. Ni gazeti la burudani likiandika namna hiyo. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la burudani kuna habari inayosema Yanga Winners 2016, Mayanja akubali mziki wa Pluijm, maandamano Yanga yakataliwa. Stars bila Samatta yaifuata Harambee. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la burudani. Lakini habari nyingine ikisema tuzo wanamichezo bora Agosti 26, Simba yafuata bunduki Kenya. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa wa tatu pia wa gazeti hili la burudani. Ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili kuna habari inayosema Cantona Mourinho hafai Man United. Ni habari ikiandikwa ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la burudani. Real wapigwe tu. Haya ni burudani hilo. Andy Murray amruka Ameli, pigo basa Mascherano kwenda Juve. Ni gazeti burudani likiandika namna hiyo. Nikijaribu kufungua kurasa ndani kwa upande wa michezo na burudani la gazeti hili, Mourinho hafai Man United ni habari ambayo tumeiona ukurasa wa mwisho, mwendelezo wake upo katika ukurasa huu wa 22. Bill Cosby kizimbani, Andy Murray amruka Ameli, pigo basa Mascherano kwenda Juve. Ni gazeti la burudani nikimalizana nalo namna hiyo. Nikileka kando sasa gazeti burudani kwa upande wa michezo, nihamie katika gazeti la The Citizen ambalo lenyewe likiandika Yanga yatwaa mataji matatu kwa aina yake, Messi atinga Argentina kwa ajili ya maandalizi ya Copa America, na timu ya cricket da yashushwa daraja la sita. Ni gazeti la The Citizen likiandika kwa upande wa michezo na burudani. Nikikando gazeti la The Citizen mkono mwangu sasa nishike gazeti la Jambo Leo lenyewe kwa michezo likiandika Yanga FC shikamo 2015-16, kocha Mayanja abakiza 10 Simba. Haya ni gazeti la Jambo Leo likiandika kwa upande wa michezo. Lakini kurasa za ndani za gazeti hili, Ronaldo aumia Na awatoa mashaka mashabiki Real. Chris Brown aruhusiwa kumlea mwanawe. Donovan asema Marekani itatoa ubingwa. Liverpool FC ya msaini mlinda mlango Karius. Mourinho amtaka Ibrahimovic. Ni gazeti la Jambo Leo likiandika kwa upande wa michezo, lakini habari nyingine ikisema Azam yasubiri jibu kukosa ubingwa. Musa Mgosi ashauri TFF iongezwe na watu wa nje. Ngome FC yaichapa kamandi ya wanamaji. Haya ni gazeti la Jambo Leo likiandika kwa upande wa michezo na burudani. Kwa upande wake gazeti Habari Leo michezo na burudani laandika Yanga yaongeza taji, Pluijm asema hana hofu CAF, Serengeti Boys yawa ya tatu India. Ni gazeti la Habari Leo likiandika kwa upande wa michezo na burudani, lakini kuna habari nyingine ikisema KMKM yainyuka JKU ligi Zanzibar, Stand FC ya ng'ara ligi ya mabingwa Moro, Airtel yatia mguu kubashiri matokeo, tuzo za wanamichezo bora TASWA Agosti 26, Rolling Stone yavutia nchi 9 Afrika. Lakini habari nyingine ikisema Kidunda na NASA wakacha ndondi taifa. SMZ yaeleza kukwama uwanja wa Gombani. Ni gazeti la Habari Leo likiandika hivyo kwa upande wa michezo na burudani. Kwa upande wake gazeti Uhuru lenyewe laandika Yanga yabeba ndoo ya ichana Azam yatoa kombe la FA, Tambwe na Kaseke habari ya mjini, Giggs atimka Man United, Vardy aoa mchepuko. Ni gazeti la Uhuru likiandika namna hiyo. Serengeti Boys yafunika India. Lakini kurasa za ndani za gazeti hili kwa upande wa michezo likiandika Ronaldo aumia mazoezini, Atletico mguu sawa San Siro, Neymar ajikita Barcelona, Cantona amkataa Mourinho, Carrick amtega Mourinho. Ni habari hizo zikiandikwa kwa upande wa michezo na burudani na gazeti la Uhuru. Mazembe ya mtisha Pluijm, Mbeya City yageuka Yoso, Savio na ABC zapewa somo. Mchezaji bora TASWA Agosti 26 ni miongoni mwa habari za michezo na burudani zinazoandikwa na gazeti la Uhuru. Yanga yabeba ndoo ni mwendelezo wake huo ukipatikana katika ukurasa huu wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Nikikanda sasa gazeti hili nishike mkononi mwangu gazeti la Tanzania Daima ambalo lenyewe kwa upande wa michezo likiandika Yanga ndoo ya pili. Mwanamichezo bora 2016 kupatikana Agosti, ni gazeti la Tanzania Daima hilo. Lakini kurasa za ndani za gazeti hili kwa upande wa michezo laandika ngome yajipigia anga CDF Cup. Coca-Cola ya mwaga vifaa vya michezo sekondari 4,000. Lakini Watson angolewa French Open ni miongoni mwa habari za michezo zikiandikwa na gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo na burudani. Kwa upande wake Nipashe michezo laandika ndoo mbili zaipa Yanga milioni 131, Simba ifyeke wachezaji wote isipokuwa 10 tu. Ni gazeti hili la Nipashe likiandika kwa upande wa michezo. Lakini habari nyingine ikisema Cheka sasa aushtukia mkataba feki na Dula, wachezaji 12 wa Mtibwa Sugar huru. Tuzo za TASWA kutolewa Agosti 26, nilaandika pia gazeti Nipashe kwa upande wa michezo. Tamasha la Serebuka kuanza Jumamosi, Simba ifyeke ni habari pia ikiandikwa hapa. X afikiria kumkimbia Mourinho ni habari ambayo inaandikwa pia na gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo na burudani. Nitimishe sasa na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe laandika we acha tu, wadau wasema Yanga ifanye haya itafanikiwa mashindano ya Afrika. Mwananchi hilo likiandika hivyo. Lakini habari nyingine ikisema riadha kuboresha maisha ya wanariadha, Kibaren kuwaondoa raia JKT Ruvu.